Last time nilikuwa hapa wakati wa by elections, ni kweli? Mnakumbuka uchaguzi wa gavana wa Mombasa wa Abdul Swamad? Mimi mwenyewe nilikuja hapa na mimi si mgeni hapa. Wakati mwingine nilikuwa kwa rali hapo nyuma kwa kiwanja, si ni sawa? Na tena leo nimerudi hapa. Hii inawaonyesha ya kwamba mimi ni mtoto wa nyumba na mimi hapa Bangla mimi ni moja wenyu. Sasa nataka tuzungumze. Chenye imenileta leo hapa ni kwa sababu kuna shida Bangla na kuna shida Kenya. Na mimi kama Babu Owino, mimi nataka niwe kwa frontline. Kama kuna shida, mimi nikae na nyinyi kwa hiyo shida yenyu. Kama kuna furaha, mimi niwe na nyinyi kwa hiyo furaha yenyu. Na hii Kenya kuna shida sana. Hii nchi kuna shida zaidi. Tulitoka uchaguzi, kumaliza uchaguzi hivi, saa hizi tumeingia kwa shida kubwa sana. Lakini watu walikuwa naenda wanapanga laini kuchagua viongozi wao kwa sababu walijua hao viongozi watabadilisha maisha yao. Si ni kweli? Lakini ukiangalia saa hizi maisha ni ngumu zaidi kushinda 2022 wakati tulikuwa tunaenda uchaguzi. Hapa Bangla, ukipita hapa unaona wamama wanauza mboga, wamama wanauza omena, huyu mama anauza njugu hapa, nitakupromote sahi. Ukiona baba hapa ni kutoka hapa kwenda kwa mjengo, kutoka hapa kuendesha bodaboda. Vijana wetu wanatoka hapa wanaenda kutafuta kazi, wanafanya hizi zote ili waweze kupata karo ya shule ya watoto. Wanafanya hizi zote ili waweze kupata pesa ya kununua chakula kupelekea watoto nyumbani. Wanafanya hizi zote ili waweze kupata kodi ya nyumba. Na saa zile baba anaamka asubuhi, saa zile mama anaamka asubuhi, anaamka akijua asomeshe mtoto ili huyo mtoto siku moja atabadilisha maisha yake. Lakini msife roho, muendelee tu, muendelee tu kuamka asubuhi. Siku moja Mwenyezi Mungu atatusaidia. Siku moja Mwenyezi Mungu atasaidia huyo mtoto wako unamshughulikia atolewe kwenye hiyo matope, na wewe pia kutoe kwenye hiyo matope. Kwa hivyo mimi nawaomba kwa unyenyekevu, mimi nawaomba kwa unyenyekevu, wa mama wangu, wa baba wangu, vijana wenzangu, tusife moyo. Vijana ambayo waka hapa, tusife moyo, tuzidi kupigania haki yetu. Mimi kabisa, vijana wangu, mimi nikiangalia huyu mama, naona mamangu ambaye alikuwa anauza chang'aa kunipeleka shule. Ile shida yote. Na nikiangalia huyu mama tena, nakumbuka ile shida yote mamangu alipita na mimi kunilea. Nikiangalia huyu baba ambaye ako hapa, nakumbuka babangu ambaye alikuwa anafanya kazi ya mjengo. Na nikiangalia huyu kijana ambaye ako hapa, najikumbuka jinsi ambavyo niliteseka kule kwa Nyalenda slums kule Kisumu. Kwa hivyo niko hapa kwa jambo ambalo ni muhimu zaidi, kuhakikisha ya kwamba sisi wote tupige umaskini pamoja. Nyinyi mmezaliwa umaskini, mimi nilizaliwa umaskini. Sisi wote tumelelewa kwa mapipa. Sisi wote tumelelewa kwa streets. Sisi wote tumelelewa kwa mtaa. Hiyo ndio inafanya Babu Owino anaweza kuja Bangla na viongozi wengine hawezi fika hapa, kwa sababu Babu mwenyewe anaelewa nyumba yenye unaishi hapa ya matope, nyumba yenye unaishi hapa ya mabati, mimi najua hiyo nyumba, kuishi kwa hiyo nyumba unafeel aje hapo ndani ya nyumba. Mimi nataka niwaelezee, mimi kama Babu Owino, mimi najua nitakuwa katika mstari wa kwanza kupigania wananchi wa Kenya, kupigania wana Bangladesh, kuhakikisha ya kwamba wana Bangladesh hawalipi ushuru iliyo juu.
Saizi mnajua vizuri Ruto anaongeza ushuru, si ni kweli? Ukiona kuku anaongeza ushuru. Ukiona samaki anaongeza ushuru. Ukiona mayai ya kuku anaongeza ushuru. Ukiona kila kitu omena anaongeza ushuru. Ukiona mkate anaongeza ushuru. Hiyo ni tabia mzuri kweli? Huyo ni hustler ama dynasty? Huyo ni hustler ama dynasty? Alituambia yeye ni hustler, tukamuingiza katika Ikulu. Saizi ameingia huko, saizi ameingia huko, alitudanganya akatuibia kura, si ni kweli? Vijana ria, ile uchaguzi alidanganya watu akaiba kura akaingia Ikulu. Saizi sasa yeye mwenyewe anatoka hapa anaenda Amerika. Amebeba magavana na magavana wote ambao amebeba ni wanawake. Amebeba mabibi za watu ndiye anaenda nayo kule Amerika. Wewe kijana, bibi yako asiporudi kwa nyumba siku moja, si unajua hii imeenda? Tunajua hii imeenda. Na sasa yeye anachukua wiki 2 na bibi za watu kule Amerika. Swali ni, mbona alibeba tu mabibi za watu kupeleka kule Amerika? Kulikuwa na ile jet yake ambaye alisema hiyo jet alikuwa anasema ya kwamba hawezi itumia. Akachukua 200 million akahaya nayo ndege. Hiyo 200 million inaweza patia watu wangapi hapa ajira? Kisha anatuambia ati amepewa pesa mingi kutoka Amerika. Kama umepewa pesa mingi kama rais, mbona uwekee hawa wananchi ushuru iliyo juu? Mbona usitumie hiyo pesa kutengeneza viwanda? Mbona usitumie hiyo pesa kupatia hawa mama malons wafanye biashara? Mbona usitumie hiyo pesa kupatia hawa mama walipe nayo basari? Mbona usitumie hiyo pesa kuleta kazi mtaani kwa mavijana hapa? Vijana ria, vijana ra, warembo hai, wamama mwe, wazee tibim, wazee tialala. Kwa hivyo mimi nikiita maandamano hapa nchini, raundi hii nyinyi wote mtoke kabisa. Sasa hapa pia nayo niko na salamu ya Raila Amolo Odinga. Huyo ndiye baba yetu, si ni kweli? Wangapi hapa wanapenda Raila Amolo Odinga? Nione kwa mkono. Asante. Sasa haya, baba tunamwombea Mwenyezi Mungu. Huyo ndio baba yetu. Asante. Baba Raila Amolo Odinga tunamwombea Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu aone huyo baba yetu. Huyo baba ndiye amepigania demokrasia. Huyo baba ndiye anatushikilia. Huyo baba ndiye tunampenda. Baba Raila Amolo Odinga tunamwombea Mungu aende AU, at least apate kitu, si ni kweli? Na wale viongozi ambao wanasema pale bungeni ya kwamba hao ndio wanapeleka baba AU. Kwani wabunge wa Kenya Kwanza wanapiganga kura ya AU? Wabunge wa Kenya Kwanza wanapiganga kura ya AU? Kwa hivyo tunaambia Ruto, yeye na kura yake moja apatie baba Raila Amolo Odinga kama Mkenya. Kama hataki akwende nayo. Kama hataki, kama hataki, kama hataki, sisi hatutabembeleza mtu. Hiyo kubembelezana ndio ilifanya tuibie kura. Raundi hii akiwa ngumu tunakaa, akileta sura tunaleta, akileta ngumi tunaleta. Si hiyo ni sawa? Na Raila Amolo Odinga akishaenda kule AU, Tukiona baba ameingia kwa clouds, amepotea na ndege anaenda Ethiopia, Addis Ababa kwa ba. Mimi kama babu, mimi ndio nitabaki hapa kushika ushurukani. Si ati pale katika chama kila wakati tunaambiwa ya kwamba bado wewe ni mdogo. Wacheni niwaulize, kama ni wakati wa maandamano, babu wewe ni mkubwa. Kama ni wakati wa kushikwa kuingizwa cell, babu wewe ni mkubwa. Kama ni wakati wa kupeana vyeo, babu wewe ni mdogo. Niwaulize, mimi niko na watoto wangapi? Na nataka kuongeza wangapi? Huyo ni mtoto mdogo. Na kwa hii nchi nzima, kwa hii nchi nzima, wacha niwaulize, hii nchi nzima kuna mwanamke yeyote ambaye siwezi tia mimba? Mbona wanasema mimi ni mdogo basi? Kunayo? Si nimetosha? Sasa mimi hii mambo ambayo inataka kuletwa katika chama ambayo tunapenda cha ODM hatutakubali. Ile wakati watu ambayo wamezoea kubebwa mkono pamoja na miguu, ukibebwa mkono na mguu tutakupiga nduki ukienda kwa nyumba yako, kwa bedroom yako. Tutakubaliana tufanye kazi na wale watu ambao watataka kufanya kazi na sisi. Lakini vijana, wacha niwaulize. Vijana, wacha niwaulize. Kama Babu Owino ndiye anafika hapa na anataka kanyagwe azikwe chini, wewe utafika wapi? Kwa hivyo tusikubali kunyanyaswa. Mavijana, raundi hii lazima tulete kitu inaitwa generational change. Lazima tulete kitu inaitwa generational change. Sisi tutaheshimu baba yetu, Baba Raila Amolo Odinga. Lakini mtu yeyote ambaye atatoa na sisi fujo katika party, tutapigana na huyo mtu. Tutaonana naye ana kwa mundu humu. Akileta bega tunaleta, akileta goti tunaleta, akileta teke tunaleta, akileta sura tunaleta, na akileta amani tunaleta. Na hiyo amani ndio tunataka katika chama cha ODM. 2027 mtu ambaye ni rahisi kushinda katika uchaguzi ni William Ruto pamoja na Rigathi Gachagua. Watu wawili ambao ni rahisi kushinda, ambaye tutawashinda bila hata kulipa ma-agents, bila hata kutaka pesa ya ma-agents, itakuwa ni Ruto na nani? Na raundi hii umejua baba ana utu sana. Baba ana utu juu ameona mengi. Ikikuja kwa sisi venye saizi tuko, tunapiga kura, watu wanaenda kudance State House bila hata kutangazwa. Tunapiga kura, watu waingie State House waanze hapo kusherekea bila